Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, leo tunaitazama rasmi sehemu ya 18, lakini kabla hatujaangalia sehemu ya 18, naomba nikusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani kisa hiki sasa ama chaneli hii sasa ndio imekuwa chaneli pendwa na chaneli bora ambayo inatamba katika dunia nzima. Watu wengi sana wamekuwa wakijifunza mambo mengi kupitia chaneli hii, wakijifunza vitu ambavyo walikuwa hawavijui na vingine kukumbushwa vitu ambavyo walikuwa wamevisahau, hususan katika mambo ya nguvu za giza. Watu wengi wamekuwa wakipata faraja na kujitibia wenyewe, wengine katika huduma ya kwanza dhidi ya mashakili haya ya majini, mashetani pamoja na uchawi. Kwa hivyo wewe ambaye kwamba umesubscribe hutojutia, na wewe ambaye kwamba bado hujasubscribe tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba katika kila updates inayokuja kupitia hapa ABALQAASIM Online TV. Natamani kusonga mbele, lakini kabla hatujasonga mbele nipate nitoe matangazo mawili matatu. Tangazo la kwanza ni kama kawaida, kila siku ya Jumatano na Jumapili huwa tunakuwepo pale ABALQAASIM Online TV, ABALQAASIM Dua Center pale maeneo ya Mbagala Kipati. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ama wenyeji wa huko, unapanda daladala unashuka mji mmoja unaitwa Kipati. Ukishuka hapo utakutana na watu wa bodaboda, utawauliza tu panapofanywa dua ni wapi, au utauliza ABALQAASIM Dua Center ni wapi, utaelekezwa. Kwa wale wakazi wa Zanzibar, faraja kwenu, tupo Mkunazi Samaki Kisauni pale. Tumefungua kituo na pale tutakuwepo kila siku ya Alhamisi na Jumamosi. Mbagala Kipati ni Jumatano na Jumapili, lakini Kisauni tunakuwepo Alhamisi na Jumamosi. Kila siku huwa tunaendesha dua, na dua hizi zote zinakuwa ni bure kabisa, hakuna kiingilio cha aina yoyote ile. Na siku ya tarehe 9 Disemba hiyo, wakati watu nchi yetu ya Tanzania inapata uhuru, na sisi tunakwenda kutafuta uhuru katika miili yetu, uhuru katika biashara zetu, uhuru katika mambo yetu. Kwa hiyo tumeandaa dua kubwa, lakini itafanyika pale Zanzibar katika ukumbi wa Shantimba. Dua hii inaitwa dua uzilzala. Dua ya zilzala itafanyika tarehe 9. Dua hii ina namna ya kujiunga. Kwa hivyo utapiga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Utapiga namba hizo ili uweze kuelekezwa namna gani ya kujiunga. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia kwanza pale tulipokuwa tumeishia, halafu ndo tuweze kusonga mbele. Tuliishia hapa. Akapokea simu kutoka kwa Mariam ikimuuliza, je, Sheikh umerudi? ABALQAASIM akamwambia nimerudi, unaweza ukaja tukaweza kuzungumza. Nini kiliendelea, mpenzi mfuatiliaji? Usiache kusubscribe ambaye bado hujasubscribe. Naam, sehemu ambayo tulikuwa tumeishia ni pale ambapo Mariam alimpigia simu ABALQAASIM na kumuomba anataka kukutana naye, lakini ABALQAASIM alimwambia tayari nimesharudi safari yangu na tunaweza kuja kuonana. Kwa hivyo Mariam alifunga safari na kwenda mpaka kwa ABALQAASIM kumwambia yale yaliyomsibu aliyotamani kuja kukutana na ABALQAASIM. Sasa nini kiliendelea, mpenzi mfuatiliaji? Sasa hapa ndo nataka twende sambamba. Nini kiliendelea na tusonge mbele. Na Mariam alifika kwa ABALQAASIM na kumweleza namna alivyopigiwa simu na namna Arkam na Jabir walivyomshawishi pia ili aweze kurudi. ABALQAASIM akasema, kwa mujibu wa saa hii tulionayo hivi sasa inaonyesha kuna shari kubwa sana mbele yako. Yaani hawa watu kama wamekuandalia kitu kibaya, siamini kama wako sawa. Kwa hiyo nakushauri usiende kwanza mpaka tuone nini wamekusudia. Mariam akamwambia, ukisema kwa mujibu wa saa hii unamaanisha nini? Je, Unamaanisha kwamba nije tuzungumze hili jambo kwa muda mwingine na usio huu? ABALQASIM akamwambia, hapana, simaanishi hivyo, bali kila jambo lina wakati wake na muda wake uliokuwa mzuri. Muda huu tunaozungumza unaitwa muda wa zohari, tena ni zohari moto, sio baridi. Hii inamaanisha kuwa mazungumzo yoyote tutakayoongea sasa yatakuwa yanahusu uadui tu. Yaani sio sisi tu hapa kwa muda huu, bali kila mtu aliyoko popote duniani ambapo majira yao yanafanana na majira yetu sisi huku, ikiwa wapo kwenye jambo lolote wanazungumza hivi sasa, basi watakuwa wanazungumza mambo yanayohusu vita. Hivyo muda huu kama ukisikia unaitwa kwenye kikao au mnataka kujadili jambo, basi ujue dhahiri kuwa hilo jambo litakuwa linahusu uadui au vita fulani hivi. Mariam akasema, kwa hiyo siku nyingine nikipata jambo kama ni muda kama huu, natakiwa nisikwambie mpaka muda upite? ABALQASIM akamwambia, hapana, yani kama kuna jambo lipo utajikuta unalitamka tu, hakuna namna, hata kama utakuwa unaliongelea kwa uzuri na kulipamba vizuri, lakini muda utalibadilisha tu jambo lile. Mfano, ABALQASIM akamwambia, mfano ni kile kisa cha Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Yusuf alipokuwa gerezani, kuna wale watu wawili walikuja na kumwambia ndoto zao. Mmoja ndoto yake ilionyesha jibu lake lilikuwa ni zuri, yani atatoka, ataenda kuendelea kumhudumia bwana wake na kurudi kazini. Na mwingine jibu lake halikuwa zuri, ilionyesha kwamba yule ambaye jibu sio zuri atanyongwa na kupoteza maisha. Ilifika mahala yule mmoja akasema, hapana, mimi nilikuwa nakutania, lakini jibu lake lilikuwa niko vile. Kwa nini? Kwa sababu yule wa kwanza jambo lake alilisema muda mzuri, lakini ndani ya dakika chache baadaye hali ikawa imebadilika, yani muda ulichenji kidogo. Yule wa pili alipoelezea muda wake ulikuwa ni muda wa uadui, na hatimaye yalimkuta yalomkuta. Mariam akamwambia, sasa utajuaje kama huu muda ni mzuri na huu ni mbaya? Na kwa nini iwe kuna muda mzuri na muda mbaya, na hali siku zote na saa zote kila kitu vimetengenezwa na Allah mwenyewe? Kwa nini kuna kizuri na kibaya? Sheikh ABALQASIM akamwambia, yaani iko hivi, katika hii dunia kuna viumbe Allah ameviwakilisha kwa ajili ya kufanya mambo yetu na mambo ya kidunia. Viumbe hao wanaitwa muwakkaluna, au kwa jina la Kiswahili tunaweza tukasema wanaitwa mawakili. Viumbe hao wana tabia kubadilishana kwa shifti kwenye huduma zao. Kwa mfano, kuna wale viumbe wanaitwa Atwaridi, Mirikhi, Zohari, Zuhura, Mushtara, Kamar na Shams. Akamwambia hawa ni viumbe saba ambao wanazisimamia siku saba za wiki. Sasa hapo kila mmoja anashughulika na jambo lake. Kuna anayehusika na mapenzi tu, kuna anayehusika na biashara tu, kuna anayehusika na vita tu. Hivyo ukizungumza mambo ya biashara wakati kuna wakili wa mapenzi, kwa wakati ule jambo lako haliwezi kwenda kama unavyotaka. Mariam akasema, kwa mfano hapa tunavyozungumza sie tupo kwa wakili gani katika hao? ABALQASIM akamuuliza, leo ni siku gani na ni saa ngapi saa hizi? Mariam akasema, leo ni siku ya Jumamosi na sasa ni saa 8:30 za mchana. ABALQASIM akamwambia, huu ni muda wa Zohari, ndio maana nikakwambia kuwa ni vita, ila ikifika saa 9 kamili ataingia Mushtara, huyo anahusu biashara. Hapo mazungumzo yoyote yatakayoongelewa basi mara nyingi yatakuwa yanahusu biashara, na biashara hiyo itakuwa ni nzuri wala haitokuwa mbaya. Mariam akamwambia, hebu niambie, ina maana siku ya leo Jumamosi ndio siku ya huyo mtawala anaitwa Zohari, sio? ABALQASIM akasema ndio. Mariam akamwambia, je, Jumapili anakuwa ni nani? ABALQASIM akamwambia Jumapili anakuwa Shams. Mariam akamwambia Jumatatu anakuwa nani? ABALQASIM akamwambia Jumatatu anakuwa Kamar. Mariam akamwambia Jumanne je? ABALQASIM akamwambia Jumanne anakuwa Mirikhi. Jumatano je? Jumatano anakuwa Mushtara, na Alhamisi anakuwa Jumatano anakuwa Mushtara, Alhamisi anakuwa Ataridi na Ijumaa anakuwa Zuhura. Hapo Mariam akasema, asante, umenifungua kitu kidogo, lakini bado nina maswali mengi ya kukuuliza kuhusiana na elimu hii.
Kama hutojali, naomba unipe muda niendelee kukuuliza. Mariam akamwambia, je, ni wakili gani amewakilishwa kwa ajili ya mapenzi? Abalqasim akamwambia, ni Zuhura, Qamar na Atarij. Hawa ndio wanawakilisha mapenzi, ila Zuhura ni mapenzi ya ndoa na mfano wa hayo. Qamar mara nyingi ni mapenzi ya familia, tena upande wa wanawake zaidi, na Ataridi mara nyingi ni mapenzi ya urafiki wa kawaida. Mariam akasema, umenitajia wengi ila sijasikia kumwelezea huyo Shamsu na Mirikhi. Abalkasim akasema, akacheka, kisha akasema, mbona una shauku sana ya kujua kuhusu haya mambo? Mariam akasema, nimechoka shekhe, na hawa wanga wanatuonea sana, nahisi nikijua naweza kufanya kitu, maana leo upo kesho haupo. Abalkasim akamwambia, huyo Shams anawakilisha kutoa kitu, yani mambo ya makafara, kama vile watu wanaotoa misukule na vitu kama hivyo huwa wakimtumia sana huyo Shamsi, ndo mara nyingi mambo yao hufanyika hapo. Ama Mirikhi, huo ni moto. Kwa mfano, mtu amerogwa kutembewa na vitu mwilini vikawa vinamwaka moto, au miguu kuwaka moto, au homa kali sana za vipindi, mara nyingi hutokezea wakati wa huyu Mirikhi. Wakati wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, ilikuwa imeingia kama saa 8 dakika 55 hivi za mchana. Mara simu ya Mariamu ikaanza kuita. Akiangalia alikuwa ni mzee Jindal. Mariam akasema, Sheikh, huyu mzee anapiga muda huu. Sasa umesema uadui, muda huu ni muda uadui, nifanyeje? Abalkasim akamwambia, sasa hivi ni saa 8 dakika 55. Huyo Zohari anaondoka zake, atakayewakilisha sasa ni Mushtara, na huyo Mushtara yuko kwenye biashara. Kwa kuwa umepigiwa simu hii, maana yake jambo lako lipo nusu kwa nusu, lina uadui lakini pia lina faida ya kibiashara. Hebu msikilize. Mariam alipokea simu na hatimaye mazungumzo yao, Bwana Jindal alimwambia hivi, Mariam mwanangu, bado hujafikiria kurudi nyumbani? Mariam akamwambia, nimefikiria kurudi, lakini sijui unataka kunifanyia nini. Jindali akamwambia, mwanangu Mariam, natamani urudi ili ukifika hapa ni kuongeze mshahara, ukae na ndugu zako uweze kurelax nao, kwa sababu ndugu zako wamekumisi na hawana raha kwa kule kukosekana kwako. Kwa hivyo nakuomba kama hutojali uje, niko tayari kukuongeza mshahara na kila unachokitaka mimi nitakifanya. Kwa kuwa Mariam alikuwa ameweka loud speaker, wakawa wanasikia wote. Baada ya mazungumzo, Abalkasim akamwambia, hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo ukienda utakutana na zahma na balaa kidogo, ila mshahara utapata kweli, tena wenye manufaa makubwa. Kwa jambo lako limewekwa nusu kwa nusu, nusu lina uadui, nusu lina manufaa kwako. Akili kumkichwa. Mariam akasema, sasa nifanyeje Sheikh? Abalkasim akamwambia, umakini unahitajika. Njoo kesho insha Allah, kuna dua nitakufanyia, kisha nitakupa kitu maalum cha kwenda nacho huko insha Allah. Mwenyezi Mungu akijalia, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Mariam alifurahia sana, akasema, kwa kweli Shekhe, Allah akuweke, umenipa elimu kubwa sana leo. Japo nilikuja kwa matatizo yangu, lakini nimejikuta naingia darasani pia. Asante sana shekhe kwa hilo. Abalkasim akamwambia, usijali, karibu sana. Mariam akasema, sasa nimejifunza kitu, mbona nitawakomesha wanaume waongo waongo? Abalkasim akamuuliza, kivipi utawakomesha wanaume waongo waongo? Mbona sikuelewi? Mariam akasema, yaani kuna wanaume hao wanajifanya kukutongoza kwa kudai wanataka kukuoa, lengo wakubalie tu mambo yao ya kisha wakishafanya mambo yao wanakimbia. Sasa hivi mwanaume akinitongoza nitaangalia kwanza, huu ni muda wa mapenzi? Kama ni muda wa biashara au zohari, na mtimulia kwa mbali, sitaki mchezo mimi, nimeshayajua haya, basi wamekwisha. Abalkasim akacheka kisha akamwambia, kwanza nakushauri hivi vitu usivifuatilie sana, maana utashindwa kufanya yako. Kumbuka kuna kudra za Allah pia haziingiliwi, na hivyo nakushauri usiamini sana haya mambo, ishi kawaida tu, utaenjoy sana. Mariam aliondoka kama dakika 3 na nusu hivi, kama nusu saa hivi baada ya Mariam kuondoka, Alikuja jirani wa Abalqasim akiwa anapiga kelele. Abalqasim aliuliza, kulikoni? Yule jirani akasema, shekhe, mwanangu amegongwa na nyoka, hivyo naomba utuazime gari tumpeleke hospitali. Abalqasim akasema, yuko wapi huyo mtoto alogongwa na nyoka? Yule jirani akasema, baba yake anamleta sasa hivi ili tuende naye hospitali. Walipofika naye pale, kabla ya kumtia kwenye gari ya kumpeleka hospitali, Abalqasim akawaambia, subirini kwanza kidogo, hii sumu inaonekana imeshafika mbali, mkifanya maskhara hata hapo hospitali hatoweza kufika, mkifanya maskhara hata hospitali hatoweza kufika. Hivyo basi ngoja kwanza tumpe huduma ya kwanza. Wakamuuliza, jirani, unataka kufanya nini? Acha tumwaishe mtoto hospitali. Abalqasim akamwambia, subiri, nitampa huduma ya kwanza na atakuwa sawasawa. Abalqasim aliingia ndani, akachukua dawa ya tafrani, akampaka pale panapoonekana kuna meno ya nyoka. Mtoto yule alishaanza kulegea wakati huo, lakini baada ya kupakwa ile tafrani kama dakika 5 tu akaonekana anapata nguvu kidogo. Lakini kwa kuwa wazee wake hawakuwa na imani na dawa ile, imani yao yote ilikuwa ni hospitalini tu. Hivyo walimchukua mtoto wao hivyo hivyo na gari ya Abalqasim pamoja na Abalqasim mwenyewe wakaenda hospitali. Muda wote huo wakati wako njiani na kwenda hospitali, yule mtoto alikuwa amepata usingizi mzito, alikuwa amelala. Wazazi wake walidhani kwamba pengine mtoto yule amezimia kwa sababu ya ukali ya ile sumu, lakini hakika alikuwa amepata usingizi mzito kwa sababu alikuwa hajalala na alikuwa na maumivu makali. Yale maumivu yalipokuwa yameondoka, ndo akajikuta anaingia katika usingizi mzito sana. Naam. Walipofika hospitali, daktari aliyempokea akamtazama, akampima na kumkagua, kisha akasema, mmesema huyu amepata tatizo gani? Wakamwambia, amegongwa na nyoka daktari. Daktari akasema, mbona sioni athari yoyote ya sumu ya nyoka humu? Mna uhakika aligongwa na nyoka au aligongwa na mdudu au aling'atwa na mdudu mwingine tu? Baba yule kijana akasema, dokta, huyo nyoka nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, baada ya kumgonga akawa anakimbia. Hivyo mimi nikaamua kunusuru kwanza maisha ya mwanangu nisidini na yule nyoka. Daktari akasema, basi hiyo sumu hapa haionekani, itakuwa imekufa yenyewe labda, na huyu mtoto hajazimia, amelala tu kwa ile hali ya kumpungua maumivu tu. Kwa hiyo hapa hatuna njia yoyote ya kufanya, rudini nyumbani tu, yuko salama, ila kama mtamsikia analalamika maumivu, mpeni panado, lakini kwa sumu hatuioni tena katika mwili wake. Jambo lile likawa gumzo pale mtaani, wengine wakasema Abalqasim anauza dawa ya nyoka. Alimradi kila mmoja akawa anasema lake, hata watu walioumwa na nge na wadudu wengine mfano hao, basi Abalqasim aliwapa tafrani na sumu iliisha. Mbali na matatizo ya sihiri, uchawi na majini, pia tafrani ilikuwa ikiua sumu za nyoka, nge, maumivu ya viungo, kichwa, mwilini na kadhalika. Tafrani ni dawa ambayo kama kuna mtu, na mimi napenda niwaambie wapenzi wafuatiliaji, kama kuna mtu ameumwa na nyoka, kama kuna mtu ameumwa na nge, hebu hii dawa ya tafrani muichukue iwe inakaa ndani kwako akiba. Maanake ikitokezea tatizo hilo, we mpake mtu na kuhakikishia hiyo sumu itakufa na hakuna kitu chochote kitakachomdhuru kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sumu za wadudu wote wakali kama nge, nyoka, hata wakati mwingine kuku, unapomkuta usiku kwenye banda lake, ukipeleka mguu ovyo, anakuwa na sumu fulani hivi, akikupiga nayo sumu ile inaweza ikaleta madhara makubwa. Ndio maana kuku anapokutana na nyoka wakiwa wanapigana, nyoka umeogopa sana kuku, kwa sababu kuku ana sumu moja kali sana ambayo akimtemea hawezi kupona. Sasa umepata sumu za vijidudu vijidudu hivi, basi chukua tafrani ipake ile sehemu, hakika sumu hiyo itamalizika na mambo yako yatakuwa vizuri kabisa. Naam, maisha yaliendelea, watu wakaanza kumjua polepole Abalqasim pale mtaani, wengine wakawa wanakuja na shida zao mbalimbali, wakieleza matatizo mbalimbali yanayowasibu. Lakini moja katika masiku ambayo Abalqasim hatoisahau ni siku ambayo alimpokea mgeni rasmi kabisa. Siku chache baadaye, Abalqasim alipokuwa nyumbani kwake akasikia hodi. Alipokwenda kufungua, alikuwa ni Bi Sofia, mama wa mti mkavu. Abalqasim alishangazwa sana na ujio wake, akamwambia, Bi Sofia, Imekuwaje leo umekuja hapa nyumbani kwangu? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Una jambo lolote unalitaka? Umetumwa ama umeagizwa kuja kufanya kitu gani? Bi Sofia alipoingia ndani akamwambia, kwanza nikaribishe ndani, baada ya kuingia nitazungumza na wewe kile kilichonileta hapa. Abulqasim akamwambia, basi karibu ndani ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Bi Sofia aliingia nyumbani kwa Abulqasim, akachukua nafasi yake akaketi pale. Kisha Abulqasim akamuuliza, ni kitu gani kilichokuleta katika nyumba yangu? Bi Sofia akamwambia, nilikutumia salamu siku nyingi sana, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Abulqasim akamwambia, sawa, salamu zako nilizipata, karibu sana, ila unanitisha, kuna usalama kweli? Bi Sofia akasema, usalama hakuna mwanangu, hali ni mbaya sana, kila leo mti mkavu anazidi kuharibu. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako, japokuwa kuna kikao maalum kimekaliwa kukuhusu, nimeamua nije nikueleze lolote takalokuwa nitakabaliana nalo. Abulqasim akamwambia, kikao kunihusu? Nani kakaa kikao hicho na kinahusu nini? Bi Sofia akamwambia, mti mkavu kila siku huja watu mbalimbali pale nyumbani kwangu, akiwa anazungumza nao huwa nikisikia wakikutaja kama wewe ni adui yao namba moja, na wanafanya mpango ikiwezekana uondoke duniani au upate balaa la aina yoyote, kwa sababu umeonekana wewe ni tatizo na unasaidia saidia watu. Huwezi amini, mti mkavu ana mawasiliano na watu wengi katika mikoa mbalimbali katika utendaji kazi yake. Kuna watu wanakuja kununua uchawi kwake kwenda kuwaroga watu wao katika maeneo ya miji yao. Bi Sofia akamuuliza, hivi karibuni wewe hukwenda Kigoma? Akamwambia, ndio nilikwenda. Bi Sofia akamwambia, basi katika mambo uliyoyafanya Kigoma kuna watu walikuwa ni wadau wa mti mkavu, lakini wewe unaonekana umekwenda kuvuruga. Hivyo kuna mjadala mpana unajadiliwa kuhusu wewe, unatakiwa ufanyiwe kitu kibaya sana, lakini silo lilonileta hapa. Naomba nikwambie jambo lilonileta, japokuwa hili nimekupa kwa tahadhari. Abulqasim akasema, subhanallah, kwa hiyo kosa langu mimi ni kusaidia watu na kuwaagua ili kuwatoa katika mabalaa. Bi Sofia akamwambia, hiyo ndiyo kawaida ya waganga wa kichawi. Yaani akikuona wewe kazi yako ni kuwafungua watu na kuwatoa watu katika matatizo yao, unakuwa umetangaza uadui kwa ajili yao, na hapo watahakikisha wafanye chochote kinachowezekana ili waweze kukutoa duniani. Lakini insha Allah, mimi na wengine wengi ambao kwamba huwajui tunakuombea Mungu aendelee kukuweka. Naomba nikueleze lile lilonifanya nikafika hapa. Abulqasim akamwambia, inshallah Mwenyezi Mungu atanilinda na kunipigania, madamu Allah yupo halali hasinzii na anaona kila kitu. Waache wafanye vituko watakaovifanya, lakini sisi tunasema wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wakifanya vitimbi Mungu atarudishia vitimbi vyao, kwani Mungu ni mbora na anaona vitimbi vinavyofanywa. Sina wasiwasi katika hilo, kama zangu zimefika nitaondoka tu, lakini kama bado watapata tabu sana. Hebu nieleze lipi hilo lingine lilokuleta hapa? Bi Sofia akasema, kwanza nikueleze yanayoendelea pale nyumbani, na nimependa kukuelezea wewe kwa kuwa nahisi unaweza kuwa mkombozi katika hili. Ni kwamba huyu bwana mti mkavu anayo familia, lakini familia yake mbaya zaidi, mimi naona anaitesa sana familia yake. Mimi naona kila kitu anachokifanya katika familia yake, lakini nashindwa kuisaidia ile familia kwa sababu najikuta uwezo wangu wakati mwingine unaishia katikati. Lakini kuna mateso makubwa sana bwana mti mkavu anaifanyia familia yake. Bi Sofia akaendelea kusema, bwana mti mkavu amekuwa anaangalia maslahi yake zaidi kuliko kitu chochote. Hivyo kama kuna jambo lolote la kumdhuru yoyote, yuko tayari kufanya madamu litakuwa linamuingizia kitu au linamuingizia umaarufu fulani. Hivi ninavyokwambia, mti mkavu alikuwa na watoto watano. Sasa Bi Sofia anaanza kumweleza Abulqasim mkasa unaoendelea katika nyumba ya mti mkavu ili ikiwezekana aweze kupata msaada kutoka kwa Abulqasim. Bi Sofia akasema, Hivi ninavyokwambia, Mti Mkavu alikuwa na watoto watano na mke mmoja, lakini huwezi amini, Mti Mkavu amewatoa kafara watoto wake wote watatu, kawaua, wamebaki wawili, na huyu mmoja tayari kashawekewa mipango ya kuuawa. Abalqasim akasema, inawezekanaje hiyo mtu kuwa na watoto wake halafu akaamua kuwatoa kafara wote kwa faida ya nani? Bi Sofia akamwambia, ndo maana nimekwambia Mti Mkavu akiona jambo na maslahi na yeye yuko tayari kulifanya, hata kama jambo lile litakuwa linamdhuru mtu mwingine, madamu tu litakuwa linamuingizia kitu chochote, aidha pesa au maarufu, Mti Mkavu hatojali hilo. Haya yote anayafanya kwa ajili ya maslahi yake. Abalqasim akamuuliza, ni maslahi gani anayoyapata bwana Mti Mkavu? Bi Sofia akasema, Mti Mkavu anapata faida kwa kuwatoa watoto wake kwa sababu anaongezwa vyeo katika uchawi wao. Yaani yeye anachokitaka, anasema anataka awe ndo gwiji mkubwa Tanzania nzima. Yaani kama atatajwa sehemu mganga mkubwa ama mchawi mkubwa, basi kila mtu awe anamuona yeye, na hilo ndiyo lengo la bwana Mti Mkavu. Jambo hili lilimfanya Abalqasim astaajabu sana. Abalqasim akamwambia, ehe, hebu tuendelee. Bi Sofia akasema, inawezekana kinachoniuma zaidi huyu mtoto wa mwisho, yaani mimi kinachoniuma zaidi ni namna alivyomtoa kafara huyu mtoto wa mwisho. Huyu mtoto wa mwisho amekufa katika kifo ambacho kimenisikitisha sana, na kila mmoja aliyopata taarifa yake alisikitika sana, lakini ukweli mfanyaji ni mwenyewe bwana Mti Mkavu. Bi Sofia akasema, huyu mtoto wa mwisho aliyemtoa hivi karibuni, yaani hapa hata miezi 3 haijaisha, tulikuwa kwenye msiba. Huyu binti yake aliyemtoa safari hii alipata tabu sana, nafsi yangu iliniuma sana. Binti alikuwa anaumwa maradhi yasiyojulikana, hospitali zote kamaliza, mama yake ndiye alokuwa anahangaika naye. Mwisho wa siku kapelekwa hospitali moja ambayo hospitali hiyo ni maspecialisti hasa kwa maradhi yasiyojulikana namna gani yanaweza kutibika. Lakini hospitali hiyo walipompeleka wakasema kwa maradhi haya anayoumwa ni maradhi mageni, hivyo hospitali yetu imeshindwa kujua ni aina gani ya maradhi na magonjwa yake. Na wagonjwa kama hawa huwa wanawekwa kwenye wodi za peke yao ili kufanyiwa uchunguzi. Bi Sofia akaendelea kwa kusema aliwekwa kwenye wodi ambayo ilikuwa na wagonjwa wanne tu, pamoja na yeye walikuwa ni watano. Mgonjwa yule alikuwa analala na mama yake pale hospitali. Mama yake ndo alikuwa akilala naye mgonjwa wake. Anasema siku ilipoadia, yani ile siku aliyofika usiku wake alikufa mgonjwa mmoja katika ile wodi ambayo walikuwa wameingizwa mle. Yani wodi ilikuwa na wagonjwa watano tu, lakini siku ambayo binti wa Mti Mkavu anapelekwa katika ile wodi pamoja na mama yake wanakaa mle ndani, usiku wake akafa mgonjwa mmoja katika wale wanne walowakuta pale. Siku ya pili usiku wake tena akafa mgonjwa mwingine wa pili katika wale wanne walowakuta pale. Siku ya tatu akafa tena mgonjwa mwingine wa tatu katika wale wanne walowakuta pale. Siku ya nne, yani zilikuwa ni siku mfululizo, wale wagonjwa wote wanne wakaondoka, akabaki peke yake yule mama pamoja na binti yake. Na wodi ilikuwa ni kubwa sana. Wodi ilikuwa na vitanda karibu 30 hivi. Kwa hiyo akawa yuko peke yake katika wodi nzima, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayewekwa kule, alikuwa peke yake. Bi Sofia anaendelea kwa kusema kwamba mama yule ilikuwa kila ikifika usiku, anasema walikuwa wanakuja wanawake wanne dirishani, wanamchungulia, kisha wanacheka, kisha wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ukifika usiku tu, yeye ni mtu wa mauzauza tu. Alikuwa anajaribu kuwasimulia madaktari, lakini madaktari hawatoi ushirikiano wowote. Wanasema ni uoga wako tu huo. Mtoto wa watu. Bi Sofia anasema mtoto wa watu akateseka sana na yule binti yake. Muda wote aliyokuwa amelazwa, Mti Mkavu hajawahi kwenda kumwangalia mtoto wake hata siku moja, wala hajawahi kusema chochote kuhusiana na jambo lile, bali yeye alikuwa anafanya shughuli zake kama kawaida. Mti Mkavu hakutaka kufanya chochote. Watu walipokuwa wanamuuliza kwa nini huendi kumtembelea mtoto wako hospitali kwenda kumwangalia, Mti Mkavu akawa anajibu anasema ni ujeuri wa mama yake. Mimi nilisema mtoto huyu tumtibie kienyeji hapa nyumbani, lakini mama yake Ameamua kumpeleka hospitali. Sasa kwa sababu kaona madaktari hospitali ndio watakaweza kumtibia, basi na akae huko na wamtibie huko, sitoweza kwenda hospitali hata siku moja. Bi Sofia anasema hivyo ililazimika mkwe wangu maskini ya Mungu kupambana na hali zake, kuhangaika na binti yake mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu alifanya la kwake. Bi Sofia anasema siku moja mdogo wake yule binti ambaye anaumwa alikwenda kumtembelea dada yake hospitali. Mama yao alipokuwa ametoka nje kidogo kwenda kujisaidia, halafu akarudi akawa amejipumzisha. Manake sasa mama yake huyu mgonjwa alikuwa analazimika yeye kulala wakati wa mchana tu, yani usiku hawezi kulala kwa mauzauza anayoyaona. Kwa hivyo ikitokezea kama hivi labda mtu kaja kumwangalia mgonjwa, ndo yeye anasema basi jamani, mimi najipumzisha kidogo, kwa anakuwa anasinzia kidogo ili mchana aendelee kukesha. Mama huyu alipata tabu sana na binti yake katika kumuuguza. Sasa Bi Sofia anasema siku moja mdogo wake yule binti ambaye ni mgonjwa alikwenda kumtembelea dada yake hospitali. Mama yao alipokuwa ametoka nje kwenda kujisaidia, kisha akawa amejipumzisha kidogo, yule mtoto ambaye ni mgonjwa akamfungukia ndugu yake, akamwambia, mdogo wangu, naomba nikwambie kitu, ila kitu hiki naomba kiwe siri yako. Akaambia, ni kitu gani tena dada? Akamwambia, kila siku usiku huwa baba anakuja hapa hospitali, anakuja na wanawake wanne, anakuwa amefatana nao wanawake wanne. Akija hapa huwa ananipa dawa kwenye kijiko, lakini anafuatana na wanawake wanne. Hao wanawake ni kama wahudumu wake hivi, mimi sijui, siwajui kina nani. Kisha baba ananiambia, hivi karibuni nitaenda walipo ndugu zangu waliotangulia. Na huwa wakati mwingine nawaona ndugu zetu wote ambao kwamba tumewazika, huwa nawaona wanakuja hapa hospitali, wananiita na kuniambia, dada, tunakusubiri, unakuja lini huku, tunakusubiri. Inaniuma sana ndugu yangu, ila usimwambie mama maneno haya, maana ukimwambia mama ataenda kugombana na baba. Alipotoa siri ile tu, baada ya nusu saa, ajabu yenyewe ni kwamba baada ya nusu saa yule binti akafariki dunia. Msiba ulikuwa nyumbani, alichukuliwa maiti ikapelekwa nyumbani kwa bwana Mti Mkavu. Baada ya kufika nyumbani, baada ya taratibu za mazishi kumalizika, Mti Mkavu alionekana kama hajali chochote wala hajui kitu chochote. Bali ndani ya siku 5 baada ya msiba, siku 5 tu baada ya msiba, Mti Mkavu akampangia safari mke wake, akamwambia, mke wangu, unatakiwa uende zako Mafia ukalime mashamba yetu ya ufuta. Bibi yule mke wake Mti Mkavu akamwambia, mume wangu, hivi msiba tuna siku 5 tu, aliyefariki ni mtoto wetu wa kumzaa, leo unaniambia mimi niende Mafia shambani, hujali kama hapa kuna msiba, watu watakuelewaje? Mti Mkavu akamwambia, nimeshakwambia unatakiwa uende shambani ukaangalie mambo mengine. Kama msiba ushapita, kama mtu kufa ameshakufa, kama uchungu tunao sisi wote wawili, imekuwaje wewe unajifanya ndo una uchungu sana kuliko mimi? Tena wewe ndo umechangia kumuua huyu mtoto, kwa sababu nilikwambia huyu mtoto tumtibie hapa nyumbani, ukang'ang'ania kumpeleka hospitali. Ona sasa kilichotokea, usinitibue. Ukitaka uelewane na mimi unatakiwa mara moja uende zako Mafia. Bi Sofia anasema jambo lile liliniuma sana sana, niliumia sana kwa sababu nilimwonea huruma mkwe wangu kwa yale ambayo kwamba yanamkuta. Lakini wakati huo kumbuka, mimi najua kila kitu kinachoendelea, lakini uwezo tu wa kuzuia mambo yale sina. Bas Bi Sofia anasema bibi yule mke wake Mti Mkavu hakuwa na namna, kwa sababu ni amri ya mume wake imetoka. Aliwachukua watoto wake wawili waliobakia akaenda nao Mafia kwa ajili ya kwenda kulima hilo shamba lao la ufuta. Alimlazimisha sana na hatimaye kuwa na jinsi alikwenda shambani. Aliwachukua watoto wake wawili waliobaki, lakini alipofika huko shamba hakuweza kufanya chochote. Biso yule bibi yule mke wake Mti Mkavu alikuwa akifika shamba akipiga jembe la kwanza, la pili, la tatu, anawakumbuka watoto wake wote waliofariki, hususan anamkumbuka huyu aliyefariki hivi karibuni, namna alivyomuuguza, mapito aliyopitia, maumivu aliyoyapata. Hali ile ilikuwa inamfanya anapata mawazo sana. Hivyo basi siku hiyo akiwa yuko shambani akiwa analima na kupalilia lile shamba, Mkewe Mti Mkavu akajikuta amesogea pembeni, akakaa chini, akaanza kulia kwa sababu amemkumbuka mtoto wake aliyemuuguza hivi karibuni. Alilia sana bibi yule mpaka ikafikia mahala machozi yakabadilisha njia, badala ya kutoka kwenye macho, machozi yakawa yanatokea puani. Hapo Bi Sofia alifuta machozi kidogo. Abalqasim akamwambia, subhanallah, inasikitisha, pole bibi yangu, lakini jikaze na uendelee kunisimulia. Bi Sofia anasema, ndipo mkwe wangu alilia sana mpaka akazimia. Alipozimia, wakapita Wasamaria wema wakamwokota na kumpeleka hospitali. Alipofika katika dispensari ya kijiji, ikaonekana kwamba ana tatizo kwenye macho yake, kuna mishipa ya kamera ya macho imeingia maji, kwa hivyo atakuwa na tatizo la macho, lakini pia akapata tatizo la kichwa chake, ikawa anaumwa kichwa mara kwa mara, na wakati mwingine alikuwa anaumwa kichwa mpaka anadondoka chini, anazimia masaa kadhaa, ndipo anakuja kuinuka na kuendelea na shughuli zake. Ndipo walimtibia tibia kidogo kule kijijini, lakini waliamua sasa kumrudisha mkwe wangu ili arudi nyumbani kwa mume wake. Lakini Bi Sofia anasema pamoja na hayo yote, Mti Mkavu hakuonyesha kujali chochote. Mpaka leo hali ya mkwe wangu iko vibaya sana. Kero zilizidi, ndo ikabidi yule mtoto aliyeambiwa yale maneno na marehemu dada yake anisimulie mimi, kutokana na hali aliyokuwa anaiona mkwe wangu anapopata tabu, akaamua anisimulie mimi. Lakini mimi nimeshindwa kumwambia chochote mkwe wangu, nikiangalia hali yake ilivyo na mazingira aliyonayo, nimeshindwa kumwambia chochote. Najaribu kutumia busara zangu na kipaji nilichopewa na Allah kuyazuia baadhi ya mambo ya Mti Mkavu yasiweze kuwadhuru, lakini kuna mengine naweza kupambana nayo, lakini kuna baadhi ya mambo mimi siwezi kuyaingia, yamekuwa kwangu ni makubwa mno. Na ndio maana Mti Mkavu alipoligundua hilo kwamba mimi najaribu kumpambania mkwe wangu, Mti Mkavu na mimi kaniweka katika ratiba ya watu waliokuwa ni maadui zake. Ananena kwamba mimi kuna baadhi ya mambo yanaharibika kwa uwepo wangu, hivyo mimi nimekuwa tatizo kwake, ananifanyia vituko vingi tu, ila nastahamili. Lakini kinachoniuma zaidi ni yule mtoto wa watu anavyoteseka. Abalqasim akasema, kwani huyo mkweo hana ndugu angalau akamsaidia katika hilo? Bi Sofia akamwambia, anao ndugu tena wenye uwezo na kujipata sa, lakini alichokifanya Mti Mkavu ni kuwadhibiti hata hao ndugu zake, hawaji pale nyumbani, na hata wakija kumwona ndugu yao wanachukulia kitu kidogo tu, hakuna anayeguswa kisawasawa na hili. Na hii ni aina ya siri pia wanaifanya wachawi, wanapotaka kumkomoa mtu wao wanamroga yeye, kisha wanawafanya na watu wake wasimjali. Ndio maana wakati mwingine utaona kuna mtu anakuwa anaumwa, amerogwa, ana watoto wana pesa, ana watoto wana uwezo, lakini hakuna anayemjali, hata kumpitia hawampitii. Lakini siku kama atafariki, utaona wale msiba wake unavyokusanya watu, mpaka watu wengine watashangaa, kumbe huyu mtu alikuwa na watu namna hii. Wachawi huwa wanatumia kumfunga mtu wanapoamua kumharibia mambo yake. Abalqasim akasema, aise, poleni sana. Sasa Bi Sofia, ulitaka mimi nifanye nini? Bi Sofia akamwambia, kama itawezekana umtibie yule mtoto wa watu, yani mkwe wangu, na hivi karibuni kutakuwa na harusi, binti yake mmoja ameshaposwa, anatakiwa aolewe. Hivyo nimesikia sikia kuna mipango inapangwa na huyu bwana Mti Mkavu kwamba siku ya harusi kuna mmoja anatakiwa afe, aidha biharusi mwenyewe au mama wa harusi ambaye ni mkwe wangu, au nife mimi. Yaani huo ndio mpango aliyoupanga. Kwa hivyo nakuomba ufanye kitu shekhe, kwa hisani yako, kama kutakuwa na uwezekano tumuwahi kabla hajafanya hili tukio. Abalqasim akasema sawa, hakuna shida, tutajitahidi kupambana kwa uwezo ambao Allah ametugaia na inshallah Allah atatuwezesha. Lazima huyo mgonjwa nimuone, maana hakuna budi, namna ya kupambana naye na kumsaidia ni lazima nikutane na huyo mgonjwa, tutamuonaje? Bi Sofia akasema ama kuja huku ni swala lisilowezekana, maana anafuatiliwa kweli kweli, labda wewe uende kwake. Abalqasim akasema sasa mimi nikija huko
Na huyo bwana mkubwa atanielewaje? Bi Sofia akamwambia, nilimsikia akisema kuwa Jumamosi ya wiki hii amealikwa mahala kuna maulidi katika mji wa Mafia kule, anakwenda maulidini, wamemwalika Mafia kuna maulidi. Tungeitumia siku hiyo akitoka ili nawe uje, maana huko alipoalikwa ni mbali na hakika hawezi kurudi siku hiyo. Kwa hivyo ikiwezekana akishaondoka tu mimi nitakupigia simu ili uweze kuja. Abalqasim akasema basi sawa, ikifika siku hiyo akitoka tu we nipigie. Bi Sofia alimwaga Abalqasim akamwambia mimi naondoka zangu. Baada ya mazungumzo yale na kupita siku mbili tatu, naam, hatimaye siku ya Jumamosi ilifika. Mtimkavu aliaga kuwa anakwenda maulidini huko Mafia. Bi Sofia alimwelezea mke wake Mtimkavu kila kitu kuhusiana na ujio wa Sheikh Abalqasim. Mke wake Mtimkavu alipata faraja na matumaini mapya, akiamini kwamba anaweza kupata kupona na mambo yake akarudi kama kawaida. Hivyo basi alipotoka tu bwana Mtimkavu, ndipo Bi Sofia aliamua kumpigia simu Abalqasim na kumwambia kwamba tayari Mtimkavu ameshaondoka, kwaona kuomba ufike. Muda sio mrefu Abalqasim aliingia katika nyumba ya Mtimkavu ambapo alikaribishwa na binti yake Mtimkavu ambaye ndiye biharusi mtarajiwa. Abalqasim alikaa sitting room. Baada ya kusalimiana huku na kule, Bi Sofia akawa ametoka ndani. Wakati wamekaa sitting room wanasalimiana, hawajaanza kuongea chochote. Ndani ya dakika 5 tu wamesalimiana kabla hawajaongea chochote, na mgonjwa akiwa yuko chumbani. Ghafla bwana Mtimkavu akaingia ndani, akamwona Abalqasim na mama yake pamoja na binti yake wamekaa sitting room kama wanataka kuongea jambo hivi. Mtimkavu aliwatazama na wale wote walipigwa na bumbuazi wasijue nini cha kufanya. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Kumbuka kisa hichi kitaendelea na inshallah tutajifunza mengi kupitia visa kama hivi na vingine vingi kabisa. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Matangazo mawili matatu. La kwanza ni watangazie kwamba dua zilzala, dua ya zilzala itafanyika katika mji wa Zanzibar katika ukumbi wa Shantimba tarehe 9 mwezi wa 12, siku ambayo watu wanakuwa na uhuru, basi na sisi tunakwenda kwa uhuru kufunguliwa vifungo katika maisha yetu, katika miili yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tukutane pale ili uweze kujiunga na kujua utaratibu zaidi. Tumia namba hizi wewe ule uko Zanzibar, hata kama uko Dar es Salaam, hata kama uko Marekani, uko Sweden, uko wapi, unataka kushiriki, waweza kushiriki kwa namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Jambo lingine la faraja ni kwamba siku ya Jumatano hii hapa tulionayo, ambapo leo ni tarehe 30 ya siku ya Jumatatu, kesho ni tarehe 1 ya siku ya Jumanne, Jumatano tarehe 2 mwezi wa 12, insha Allahu taala tutakuwepo katika kituo cha watoto yatima pale Dar es Salaam, tukienda kuwapa sadaka ya utangulizi wa dua tunaokwenda kuifanya tarehe 9. Tutatanguliza sadaka kwa watoto yatima ili mradi tuwape pale, lakini sambamba na hilo tutakuwa na dua ya hakika. Kuna mwenzetu mmoja yuko nje ametuma sadaka yake, anataka anunuliwe mbuzi amfanyie hakika binti yake. Tumeona twende tukafanyie hakika katika jumba hilo la watoto yatima. Kwa hivyo na wewe una chochote unataka kuwasapoti watoto yatima, unaweza ukatumia muda wako sasa kuweza kutuma chochote kile ili tuweze kwenda kwa watoto yatima tukawapelekee. Ni Jumatano inshallah, siku ya tarehe 2 tutakuwepo na mayatima asubuhi, tutakula nao pale, tutafanya nao dua ya hakika na dua nyingine nyingine. We mpenzi wa mayatima, basi inshallah fanya kitu na wewe ili tuweze kuungana kwa pamoja. Ni siku ya Jumatano hii ya kesho kutwa ya tarehe 2. Leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, siku ya Jumatano ndo tunakutana na mayatima. Lengo letu tunamalizana na mayatima, sasa tunakwenda kufanya dua tarehe 9 ili kuangamiza wabaya wetu wote. Kwa mtu anayetaka kushiriki katika dua hiyo ama anataka kushiriki kufanya chochote kwa ajili ya mayatima, namba ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Waweza kutumia na chochote humu ndani na utaona live, na tutakuwa live inshallah. Tutapiga kabisa video ya live na tutapiga YouTube live, mtaona namna tunavyowapa wale mayatima amana ambazo kwamba mtakuwa mmetutumia. Mwenyezi Mungu awabariki, awajaze kila la kheri. Tarehe 9 ni dua maalum, lakini Jumatano na Jumapili ABALQAASIM Dua Center, Alhamis na Jumamosi ni Mkunazi Samaki pale Baitu Shifa Dua Center Zanzibar. Tunakuwepo insha Allahu taala kwa ajili ya kusaidiana katika mambo mbalimbali. Na kushukuruni wote, tafadhali changia mayatima hawa ili Jumatano twende tukale nao. Nao utasikiaje raha itakavyokuwa imepigwa live, unaona kabisa watoto wanavuna. Itakuwa ni mapema saa 12 asubuhi au saa 1 tumechelewa au saa 3 tumechelewa sana, ndio utakuta pale tayari sasa mambo yako live, utaona mayatima wanavyofurahi wale na kula pamoja nao. Kwa hivyo inshallah ni siku ya Jumatano tutakuwa pamoja nao pale mayatima asubuhi, alafu baadaye tunakwenda katika dua pale kituoni ABALQAASIM tunafanya dua, alafu Alhamis tunakutana pale Mkunazi Samaki. Ahsantum nyote kwa kuweza kutufuatilia. Lakini dawa sasa hivi zinapatikana, tafrani ziko nyingi mno, tayari zishakuwa ziko wazi, zinapatikana na gharama yake ni ile ile tu, shilingi 5,000. Hii ni dawa ambayo tunakushauri chukua, kaa nazo ndani 3, 4, 5, kaa nazo ndani, utaona faida yake itakavyokuwa inatumika. Tafrani unapoinusa katika pua hivi inavuta, kama kuna siri iko mbali waulize watu waliotumia watakwambia. Lakini dawa pia miti saba, annabati, munawara, khaizarani bado pia tuko nazo, na kwa bahati mbaya mno kwamba dawa hii sasa zinaanza kupotea tena, si kwa sababu ya mipaka ilivyokuwa imefungwa fungwa baadhi ya nchi nyingine, dawa zinaanza kupotea tena, lakini inshallah taala watakaopata wamepata. Wakazi wa Kenya, tarehe 1 kesho mtaanza kupokea dawa zenu. Kwa hivyo nitakutajieni namba ambayo itakuwa inakupatieni na kusambazieni dawa zenu. Wakazi wa Kenya, msiwe na wasiwasi, kesho tarehe 1 mtaanza kupokea dawa zenu. Na wale ambao kwamba bado hawajaagizia dawa, tumia namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wakazi wa Kenya tumia namba 0757 32 90 20. Kama unataka kutuma sadaka yako na wewe ya mayatima, unataka kutuma sadaka yako ya dua ya tarehe 9, dua au zilzala na dua ya Jumjumia, utatuma. Jumjumia itafanyika mwisho wa mwezi wa 12, lakini tarehe 9 inafanyika dua ya zilzala pale Zanzibar. Kwa kama unahitaji kupata dua kama hizo na wewe mkazi wa Kenya, tumia namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hiyo ni Safaricom. Utatuma tu through na M-Pesa, wala una haja kutia code number wala kufanya chochote. Asanteni sana, na sasa tufanye dua yetu kama kawaida. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, na sasa tuweze kufanya dua yetu kama kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia mapenzi wapendane Islamu, waondolee ushenzi wapate nyingi salamu, wajaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka watoto mjalie akthari, muondoshe majuto awe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake mwilini mwako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakuonyesha maajabu ya hii dua unaoifanya. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.